بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulimalizia katika kikao chetu cha mwisho cha sera au kilichopita kuzungumzia Bai'atul Aqaba athania. Tukataja kuwa katika mwaka wa 13 baada ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuja Ansar katika mausim wa haji kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam na ahadi ya kuwa wako tayari kumuhifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapokuja Madina. Na tulieleza kwa kirefu yale yaliyojiri katika kikao hicho baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ansar. Kumalizikia Bai'atul Aqaba al-Kubra, moja kwa moja tukio lilofuata ni Waislamu waliokuwa Makka kuanza kufanya hijra kuelekea Madina. Qala sahibu khulasati Nur al-Yaqin: الدرس الأربعون هجرة المسلمين إلى المدينة. Waislamu kuanza kufanya hijra kutoka Makka kuelekea Madina. قال: لما علمت قريش بانتشار الإسلام في المدينة شددت الأذى على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما قريش walipopata habari za kuenea kwa Uislamu katika mji wa Madina, wakazidisha udhia juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bimaana tayari walikuwa wakiwaadhibu wale waliokuwa wakisilimu katika watu wa Makka, lakini kupata habari hizi wakafahamu ile hatari inawakabili lau kama Waislamu wataondoka waelekee Madina, ile nguvu watakayokuwa nayo itakuwa sio kwa maslahi yao. Faamarahum bilhijrati ila almadina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba kufanya hijra kuelekea Madina. Walihaq bi ikhwanihim alansar, hivyo waende kule wakaungane na ndugu zao al-ansar ambao ni watu wa Madina. Fakharaju min Makkah khufyatan khawfan min an tamna'ahum Quraish min alhijrati. Masahaba wakawa watoka Makka mmoja mmoja kwa siri, wakichelea isije Makuraish wakawazuia kutokamana na kufanya hijra na kwenda Madina. Hii ni kwa kifupi alivyoeleza sahibu khulasati Nur al-Yaqin. Na insha Allah Taala tutaeleza tukio hili la masahaba kuanza kufanya hijra na kutaja baadhi ya mifano ya masahaba waliofanya hijra na namna walivyojaribu kufaru Quraish kuwazuia wasiende Madina. Kwa hivyo kama tulivyotaja ilivyotimia Bai'atul Aqaba ya pili na Waislamu wakafaulu kuanzisha au kupata sehemu ambayo waweza kukimbilia Na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila ya udhia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa ruhusa ya kufanya hijra kwenda katika sehemu kama ile ambayo ilikuwa tayari imeandaliwa kwa ajili ya mazingira ya kufanya ibada bila ya kuudhiwa. Na kufanya hijra kulikuwa hakuna maslah ya kivyovyote ya kidunia kwa yoyote katika masahaba wa Mtume alayhim ridwanullah, bali ni kujitolea mhanga mali zako na kuokoka wewe peke yako na nafsi yako, pamoja na kuhisi kuwa hatari iko kuanzia unapoondoka mpaka utakapofika. Ni hatari tupu njiani, yani popote unapopatikana wewe uko katika hatari. Ikiwa hukuangamia mwanzo, wachelea kule kabla hujafika, utafanya nini? Utaangamia. Kwa hivyo waenda katika mustakbal mubham, hujui kule unakoelekea, utafika salama, hutofika salama, Allahu a'lam. Lakini watu wakajitolea na roho zao na mali zao wakaziwacha nyuma kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Huku nyuma wameacha nchi zao na huzuni na dhiki, lakini tawakkalu ala Allah. وبدأ المسلمون يهاجرون وهم يعرفون كل ذلك. Waislamu wakaanza kufanya hijra wakiwa hayo yote yako akilini mwao. وأخذ المشركون يحولون بينهم وبين خروجهم, washirikina wakawa na harakati za kuwazuia Waislamu kutokamana na kutoka Makka, kwa sababu walikuwa washapiga mahesabu ya hatari inayowakabili hao watu wakiondoka wakienda Madina. Tuchukulie mifano ya masahaba ambao wamefanya hijra na namna Maqureish walivyojaribu kuwazuia. Kana min awwal almuhajirina Abu Salamata, katika watu wa kwanza kabisa waliofanya hijra kwenda Madina, sahaba Abu Salamata radhiyallahu anhu wa ardha, kama alivyotaja Ibn Ishaq rahimahullah, na mkewe na mtoto wake. Falamma ajma'a ala al-khuruji, alipokuwa ashaamua sasa yuwatoka Makka, watu wa mke wake wakamwambia, hadhihi nafsuka ghalabtana alaiha, sisi hatuwezi kukuzuia, umetushinda wewe, lakini huyu mkewe huyu, alama natrukuka tasiru biha fil bilad, tukuachie vipi uondoke naye tu hivi hivi, ni mtoto wetu. Wakamzuia. Fa akhadhu minhu zawjatahu, wakamchukua mke wake Ummi Salama wakamzuia kwao kuwa hatoki huyu. Na watu wa Abu Salama wakakasirika upande wa mume sasa. Faqalu la natruku ibnana ma'aha idh naza'tumuha min sahibina, ikiwa huyo mke mmemchukua nyinyi, mmeamua mumchukue, lakini ule mtoto ni wetu, hatumwachi. Ikawa kuna mzozo pale. Watajadhabu alghulama bainahum fakhala'u yadahu, kavutana mpaka wakamtoa bega yule mtoto, mtoto mdogo, jahilia. Fadhahabu bihi, kisha wakamchukua wakaenda naye hivyo hivyo kwa nguvu. Wantalaqa Abu Salama wahdahu ila almadina, Abu Salama akatoka peke yake mpaka Madina. وكانت أم سلمة رضي الله عنها بعد ذهاب زوجها وضياع ابنها تخرج كل غداة بالأبطح تبكي حتى تمسي. أم سلمة kwa kuwa mumewe ameondoka na mtoto wake amemkosa, ikawa kila siku ukaa akalia kuanzia asubuhi mpaka jioni, kila siku kutoka aondoke mumewe. Wamadha ala dhalika nahu sana, Takriban mwaka mzima yuwafanyia hivyo. Ukaja katika watu wa familia yake, akawa ni mwenye kumuonea huruma sana ile hali aliyokuwa nayo, akasema ala tukhrijuna hadhihi almiskina, basi huyu maskini mwanamke si mumwache. Farraqtum bainaha wa baina zawjiha wa waladiha, mmefarikisha baina yeye na mumewe na mtoto wake, mtizameni vile yuko. Faqalu laha ilhaqi bizawjiki in shi'ti, ikiwa wataka bana ondoka nenda kwa mumewe, hali ni hii, nenda zako. Fastarja'at ibnaha min asabatihi, akamrejesha mtoto wake kutoka kwa watu ume zake, watu wa mume wake. Wa kharajat turidu almadina, akatoka peke yake elekea wapi? Madina, yeye na mtoto wake mdogo, takriban kilomita 500. Mwanamke atoka akimbia na dini yake peke yake. Walaysa maha ahadun min khalqillah, wala hakuna yeyote yuko pamoja na yeye. حتى إذا كانت بالتنعيم لقيها عثمان بن طلحة ابن أبي طلحة. Huyu bwana akakutana naye Tan'im, kwenda wapi? Akajua hali yake huyu yuondoka yuenda zake Madina peke yake. Akamchukua katika kipando, wakaenda pamoja mpaka akamfikisha Quba. Falamma nadhara ila Quba qala zawjuki fi hadhihi alqarya fadkhuliha ala barakatillah, mumewe yuko katika mji huu, kijiji hiki cha Quba, wewe sasa nenda kwa mume wako. Thumma nsarafa raji'an ila Makkah, kisha rubana karudi zake Makkah. Huu ni mfano mmoja katika mifano mingi ambayo washirikina walijaribu kuwazuia waumini kutokamana na kufanya hijra ya kwenda Madina. Wahajara Suhaib ibn Sinan ar-Rumi baada Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Tuchukue mfano mwingine wa Suhaib ar-Rumi. Na Suhaib ar-Rumi aliondoka baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko wapi? Yuko Madina tayari. Walamma arada Suhaib alhijrata qala lahu kuffaru Quraish. Suhaib alipotaka kufanya hijra, makafiri wa Quraish wakamwambia ataitana sa'lukan haqiran, wewe umekuja hapa mwanzo hata ni muombaji haswa, huna chochote. Sababu yeye si Mquraish, Rum, kutoka Rum, Rumi. Umekuja hapa huna kitu wewe, sio kama wale jamaa wasema kuja kwa watu hapa huna chochote. Fakathura maluka indana, mali yako ikawa nyingi. Yani alikaa miaka akafanya biashara mpaka mali yake ikawa nyingi sana. Wapi? Makka. Wabalaghta alladhi balaghta, ukafikia pale ulipofikia. Thumma turidu an takhruja bimalika wa nafsik, kisha wataka kuondoka hapa na mali yako na nafsi yako uende tu hivi hivi. Wallahi la yakunu dhalika, hilo halitakuwa, wallahi huwezi, hatukuachi. Faqala lahum Suhaib, Suhaib akawaambia araaitum in ja'altu lakum mali atukhalluna sabili, muonaje nikiwapa mali yangu yote mtaniwacha nende zangu bwana? Qalu na'am, kamwambia ndiyo. Qala fa inni qad ja'altu lakum mali, chukueni mali yangu yote niwacheni mimi nende zangu peke yangu bila chochote. Fabalagha dhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa Suhaib kule bwana ametoa mali yake yote afanya hijra. Qal rabiha Suhaib, rabiha Suhaib. Ingelikuwa leo mimi na wewe tunsikia ungesema khasira Suhaib, khasira Suhaib. Si khasara jamaa, mali yako yote yenda tu hivi hivi. Wewe wafikiria leo kuna lillah chache sana mtu yuona ni khasara, sio? Naam. Sasa hivi watu waparamia haramu kwa nguvu sana na pupa. Yani tumefikia, na niliwahi kuwatajia mfano hapa, Leo mtu akuuliza swali, na mimi nishaulizwa mara nyingi, na ndio maana hutaja mfano huu. Bana, mimi nataka kufanya biashara fulani, yafaa? Iwe mle ndani mna nini? Mna riba. Ukamwambia yule mtu hii biashara haramu kuifanya, akwambia hebu nipe dalili kama ni haramu, nipe dalili kama ni haramu ndio niiwache. Bimaana siiwachi mpaka nibainikiwe kuwa nini ni haramu. Mnifahamu? Lakini wakati wa zamani wa salaf ilikuwa mtu akiwa na shaka na biashara fulani, akitaka kuifanya ile biashara, mwanzo akwambia nipe dalili kama ni halali ndio niifanye. Si mnifahamu? Nipe dalili kama ni halali nitaifanya, kwa sababu ana shaka shaka tu. Leo mtu aambiwa haswa haramu, anasema nipe dalili kama ni haramu ndio niiwate. Zamani watu wakisema nipe dalili kama ni halali ndio nitaifanya. Kwa hivyo watu vile dunia wameipiga makamama, ni ngumu sana mtu eti kujitolea kama mfano wa Suhaib na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitafsiri biashara yake kama hii kuwa ni biashara aliyopata faida ndani yake. Hapa kuna kisa leo nitakigusia ambacho ni cha hijra ya Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Juu hapa watu wa jazba wakipenda kile kisa cha Umar, lakini ukweli wa mambo hakikuthubutu kuwa Umar alisimama tena katika Al-Kaaba akamwambia, sasa mimi ndio naondoka hivi, sio niona hivi ndio naondoka. Ambaye ataka kumwata mkewe kule nyuma. Hata sisi ilikuwa tukipenda sana hichi kisa, kumbe tukija tukigundua hakimu maarufu sana, atakayemwata mkewe nyumbani mjane na watoto wake mayatima, basi amfuate Umar. Huyu yuenda Umar. Dah, kufaru Quraysh wakakaa kimya, bwana akaondoka huyo kenda zake, sio? Wajua tumezoeshwa kuona mafilimu ya Rambo na nini sana. Sasa ukisikia kisa kama hiki jamaa ufurahika, naona kama ni ile film actor huyu yuenda zake, sio? Ndio sisi tulivyozoea. Lakini kumbe kikweli hiki kisa hakikuthubutu. Kisa chenyewe ni hivi, namna Umar alivyofanya hijra. Tawaada Umar wa Ayyash ibn Abi Rabi'a wa Hisham ibn al-As ibn Wa'il mawdi'an yasbahuna 'indahu. Kwa siri, hata Umar alifanya hijra kwa siri, sababu Makuraish walikuwa ni wengi na wana nguvu, na sote tunajua kusilimu kwa Umar, yeye alitangaza Uislamu wake kweli, na tulieleza hapa kisa chake kuwa aliuliza nani mbea katika Makuraish ambaye iwapeleka habari haraka sana, akaambiwa mfulani. Akaenda mpaka kwake akamwambia, bwana we, basi mimi ninasilimu. Yule bwana hakumuuliza mara ya pili, hakutaka kujua kuwa mkweli. Hapo hapo tena huku yasimama kwa piga fujo, ashasilimu Umar, sio? Hii alizungumza wazi, akasimama kwenye Al-Kaaba akapigana kisawa sawa na Makuraish mpaka mwisho akamshinda nguvu. Akawaambia, haya, mwataka kuniua ni uweni, lakini mimi kusha nishasilimu. Na hiki kisa chake maarufu. Lakini wakati wa hijra waliambiana hawa watu watatu, sehemu fulani asubuhi tukutane, tuondokeni. Thumma yuhajiruna ila al-Madina. Fajtamaa Umar wa Ayyash وحبس عنهما هشام. Umar na Ayyash wakakutana, Hisham kidogo akachelewa. Walamma qadima al-Madina wa nazala biQuba, sababu walipokuwa wakishuka Madina mwanzo walikuwa wakishukia wapi? Quba. Walipofika Quba, qadima Abu Jahl wa akhuhu al-Harith ila Ayyash wa umm thalatha wahid. Huyu ni ndugu yake Abu Jahl kwa mama, mama yao ni mmoja. Abu Jahl akaja mpaka Quba. Faqala lahu, wakamwambia huyu ndugu yao, inna ummaka qad nadharat an la yamassa ra'saha musht, mama yako mzazi aliyekuzaa wewe Yani wamfuata sehemu dhaifu ya mwanamume ni umwambie mama yako apata, lakini mwanamume sawa sawa. Mwingine anaweza kumwambia mama yako apata taba, shwari yake yule, ajione mwanamume. Ama hawako wangapi ambao utaletewa kesi zao na mama yualia machozi kuwa mtoto wake ni asi mkubwa, asikii maneno yao. Wangapi? Almuhimu, huyu sahaba akafuatwa na kina Abu Jahl, umwambia mama yako ameweka nadhiri kuwa kichana hakitagusa kichwa chake, wala tastadhillu bishamsin hatta tarak, na hatajiweka chini ya kivuli kutokamana na jua mpaka akuone. Bimaana ataketi juani na atakaa nywele zake zitakuwa hazichanwi mpaka akuone wewe. Faraqa laha, huyu sahaba kaona huruma sana. Tizama Umar alikuwa mwerevu sana. Faqala lahu Umar, Umar akamwambia ya Ayyash, ewe Ayyash, innahu wallahi in yuriduka alqaum illa liyuftinuka an dinika fahdharhum, hawa watu wataka kukutia fitina katika dini yako, wakuadhibu wakuudhi kwa ajili ya dini yako, tahadhari. Alikuwa shawafahamu. Fa wallahi, Umar amwambia wallahi law adha ummaka alqummal lam tashatat, mwache huyo mamako atie nadhiri, ataumwa na chawa, atatafuta kichana, atachana. Si awe kanadhiri hachani nywele, mwachilie mbali kile kichana kile, atakitafuta kijaa chawa kwenye kichwa chake, hakuna haja ya kujisumbua. Kwa hivyo mwache aumwe na chawa, kisha atachana mwenyewe kule, si awe kanadhiri hiyo, mwache. Kisha akamwambia tena, walau qad ishtadda alaiha harru makkata lastadhallat, na jua likimchoma huko Maka atatafuta kivuli ataingia, hata usijisumbue. Hawa waongo hawa. Bimaana Umar ashaelewa kuwa kina Abu Jahal ni waongo, ndio maana akamwambia maneno haya. Faaba Ayyash illa alkhuruj ma'ahuma, Ayyash akakataa bana, wacha niende, mama yangu bana maskini hivi na hivi, wacha niende. Yeye ataka kutimiza ile nadhiri ya mama yake. Faqala lahu Umar, Umar akamwambia, ama idha qad fa'alta ma fa'alta fakhudh naqati hadhihi fa innaha naqatun najibatun dhalul, ikiwa unaamua kufanya hivyo basi chukua huyu ngamia wangu. Ngamia wangu huyu ni mzoefu na yuenda haraka sana, yani ana mbio. Falzam dhahraha, lazimiana na maungo yake huyu ngamia, usishuke. Asema fa in rabaka min alqaumi raibun fanju alaiha, ukikuta tu kuna jambo lolote umeliona sila sawa kwa watu, wewe kimbia, hawakupati, urudi zako hivi. Fakharaja alaiha ma'ahuma, katoka kiwa juu yule ngamia pamoja na wao. Hatta idha kanu bi ba'd at-tariq qala lahu Abu Jahl ya ibn akhi wallahi laqad istaghlabtu ba'iri hadha. Abu Jahl akaanza kulalamika, oh, ngamia wangu sijui ana nini huyu, ana tabu, afala ta'qubuni ala naqatika hadhi, si basi unibebe nyuma ngamia wako angalau tuwe mimi na wewe kwa ngamia wa Umar mzuri zaidi kuliko huyu wetu. Qala bala, maskini yule bwana wadhania vizuri sahaba, pia sawa. Fa anakha wa anakha, shukisha yule ngamia na wale wawili wakaeka ngamia wao. Liyatahawala alaiha, yataka kupanda juu ya ngamia yule. Falamma stawaw bil ardi adaw alayhi faawthaqahu wa rabatahu, walipompata vizuri chini wakamrukia hao wawili wakamfunga makamba huyu sahaba ghadran. Thumma dakhala bihi Makkah naharan muwaththaqan, wakaingia naye Makka mchana wakiwa wamemfunga funga huyu sahaba. Waqala, kisha wakatangaza, ya ahla Makka, enyi watu wa Makka, hakadha faf'alu bisufahaikum, wapumbavu wenu wafanyeni kama huyu mpumbavu wetu, angalieni tunavyomfanya sisi. Kwa hivyo na kila mtu ana mpumbavu wake anayefanya hijra safihi, basi amfanye kama mimi. Siona hivi tulivyomfanya huyu, wajisifu kwa kitendo chao kama hiki. Kama fa'alna bisafihina hadha, Kama sisi tulivyofanya na safihi wetu, mjinga wetu huyu, na nyinyi pia fanyeni hivyo. Hili ni katika matukio pia yaliyotokea yanayoonyesha vipi Makuraish walikuwa wakijaribu kuwazuia masahaba kutokamana kufanya nini? Hijra. Hii ni mifano mitatu katika mifano mingi ya yale waliokuwa wakiyafanya kama tulivyotaja Makuraish kwa wale ambao tayari wataka kufanya hijra wakiwa watalingamua hilo. Walakin ma'a kulli dhalika kharaja an-nasu arsalan yatba'u ba'dhum ba'dha. Pamoja na dhiki yote hii, masahaba wakawa watoka makundi kwa makundi wakielekea wapi? Madina. Wa ba'da shahrayn wa bid'at ayyam min bay'ati al-'aqabati al-kubra lam yabqa bi Makkah min al-muslimina illa Rasulullah sallam wa Abu Bakr wa Ali. Baada ya miezi miwili na siku kadhaa hakukubakia Makka katika Uislamu isipokuwa watu watatu: Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum. Na hao walibakia kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa illa man ihtabasahu almushrikuna karhan, au mtu ambaye amezuiliwa kwa nguvu na jamaa zake washirikina, pia hao wako waliobakia bakia. وقد أعد رسول الله صلى الله عليه وسلم جهازه ينتظر متى يؤمر بالخروج، وأعد أبو بكر كذلك. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa ashaandaa mnyama wake, ashajiandaa kwa ajili ya hijra, asubiri ni wakati gani atapewa ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala atoke. Na Abu Bakar pia akaandaa vizuri mnyama wake, chakula chake, kila kitu kiko tayari, waongojea ruhusa waondoke. روى البخاري عن عائشة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للمسلمين: إني أريت دار هجرتكم ذات نخل بين لابتين، فهاجر من هاجر قبل المدينة. Mtume صلى الله عليه وسلم aliwaambia masahaba, mimi nimeonyeshwa katika ndoto nchi ambao au mji ambao mtafanya hijra ni mji ulio na mitende baina ya majabali mawili, yani yakusudia wapi? Madina. Masahaba wakaanza kutoka kuelekea Madina. Waraja ammatu man kana hajara bi ardi al-Habasha ila al-Madina, na wengi katika wale waliokuwa wamefanya hijra kwenda Ethiopia, Habasha, sasa wakarejea wakaenda wapi? Madina. Watajahaza Abu Bakr qibala al-Madina, Abu Bakr akawa shajiandaa kuelekea Madina. Faqala lahu Rasulullah sallam ala rislik, subiri, usifanye haraka, subiri. Fa inni arju an yu'dhana li, mimi natarajia karibuni nitapewa idhini nifanye hijra. Faqala lahu Abu Bakr wa hal tarju dhalika bi abi anta, yani kukonfirm na kutilia kuhakikisha kabisa kuwa kweli Mtume sallam atapewa ruhusa, kweli utapewa ruhusa, watarajia hivyo? Qala na'am. Mtume sallam akamwambia ndio. Fahabasa Abu Bakr nafsahu ala Rasulillah sallam liyashabahu. Abu Bakr radhiyallahu anhu akajizuia nafsi yake kwa ajili ya Mtume sallam ili aondoke pamoja na yeye kwenda hijra. Na yeye ndiye aliyechaguliwa na Mtume sallam katika masahaba wote kwenda pamoja na yeye hijra. Wa ala farahilatayn kanat indahu waraq as-samr, akawa yuwawalisha wale ngamia wawili ambao watasafiri na wao kwa miezi minne, awalisha vizuri sana, awalisha washibe ili waweze kuitekeleza ile safari. Ni safari nzito, safari ndefu katika jangwa, takriban kilomita 500 juu ya ngamia. Leo watu watoka Makka waelekea Madina kwenye mabasi, na juu yake fanya nini? Walalamika. Basi walalamika enda kukaa kwenye hoteli na AC, na lile basi pengine ankaa ndani pale lina AC, yani mzuri kabisa. Ah, maguu yangu, maguu yangu yankufa kabisa, yani tunkuwa hatufai kabisa sisi kabisa. Maskini, alhamdulillah ala kulli hal. Mtu atoka Maka enda Madina, yeye alalamika tu mpaka afike. Hatufiki.
Wewe ungelikuwa pale ungeti kwenye basi lako na AC, wasema hivi mtume ampita hivi na Abubakar na ngamia, na wakafika mpaka kule, hakuna hata mmoja alilalamika. Lakini sisi tunda ziara Masjid an-Nabawi pia vituko pale njiani. Ole wake yule dereva, gari lisiharibike njiani, ole wake, katutambua nani, sio? Basi linaharibika, watu wanketi nusu saa tu juani, yani iwe ni mahali hakuna hoteli karibu, juani hivi. La ilaha illa Allah. Lakini sasa tutasawar sisi hawa masahaba ile tabu walioipata kwa ajili ya hii dini, na ndiyo maana waliithamini hii dini wakaweza kuibeba kuifikisha kule walikoifikisha. Sisi alhamdulillah tunaipata chini ya feni, tena hatuitaki hata chini ya feni. Mtu awashiwe feni, awashiwe na AC, ambiwe kuna darasa bana, nenda kajifundishe kule, simngoje Ramadhani ishe. Huwa napenda mwisho mwisho niwagusie hapa Ramadhani kisha, mbona tupende kusoma? Ama huwa Ramadhani na tofauti gani na miezi mingine? Kwa nini waweza kupata muda katika mwezi wa Ramadhani wa kusoma, miezi mingine huwezi kupata? Sababu ya kula. Kula lunch. Basi fanya lunch yako kabla ya dhuhuri, kisha uwai darasa. Kwa hivyo watu wasichukulie hii dini ni kitu sahali kwa mtu atakichezea anavyotaka yeye. Na salafu salih walikuwa wakihusiana, cheza na kila kitu katika maisha yako, cheza na kila kitu isipokuwa dini yako. Usifanye mchezo na dini yako. Na masahaba walikuwa hawana mchezo, kwa sababu hii dini wameipata kwa tabu sana, wallahi kwa tabu sana. Dini wameipata kwa tabu. Na leo ndo utaona mtu akisilimu akiingia katika Uislamu ambaye aliishi katika jahilia, huenda akaishika dini hii kuliko yule aliyezaliwa Muislamu. Anzaliwa yeye wauona Uislamu. Kwani kwa sababu hajui ule utamu wa Uislamu, hajaona ule uchungu wa jahilia. Masahaba waliishi katika enzi wako katika wao walioabudu masanamu, waliofanya mambo ya kijahilia. Uislamu ulivyokuja ikawa ni rehma kwa wao kubwa wameiona, na ndio wakawa tayari kujitolea kwa hali na mali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah ta'ala katika darsa itakayokuja biidhnillahi ta'ala kesho tutazungumzia ittifaq Quraish ala qatl ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, bunge la kuffar Quraish katika kupanga kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambapo hapo hapo kinachofuata nini? Ni hijra ya kuondoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina. Hayo insha Allah taala tutaanza kuyazungumzia kesho. Kwa hivyo ni silsila ndefu kidogo kuizungumza hijra yote alifanya Mtume sallam pamoja na Abubakar baada ya kikao cha Makuraish. Hivyo itachukua siku kadhaa katika kuzungumzia suala hilo biidhnillahi taala. Wallahu taala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.